Bana, leo niko mtaani na kama unavyojua hii ni 2026 ndo kwanza tumeuanza mwaka na hii ni Januari, na niko mtaani. Unajua kuna mambo mengi sana kwenye burudani na michezo ambao watu wengi pia wangetamani kusema kitu ama kushauri kitu ama kuna kitu fulani kinawakwaza ama wao wanaweza kusema lolote, kwa sababu tunafahamu mashabiki wako mtaani kwenye mziki, lakini pia hata washangiliaji na mashabiki wa timu za mpira pia wako mtaani. Inawezekana hawana sehemu ya kuzungumza na kufikisha maoni yao ama kuzungumza na wahusika ambao wanahitaji wao, lakini kwa kupitia Street Code tunazungumza nao, lakini pia tutaweza kufahamu hata wao pia wana lipi la kusema. Hapa ni Keko kwa kina Ayubu huku. Tuanza na yeye mwenyekiti wa kijiwe hapa. Mambo vipi?
Bwana fresh bwana.
Tuko vizuri?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
2026 imeanza hiyo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutoboa. Tumetoboa mwaka 2026. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeuanza mwaka na kama unavyosema, tumeanza Januari. Nafikiri mitikasi tunasema nchi imefunguka kwa sababu kutoka kwenye uchaguzi mambo mengi. Ila sasa hivi alhamdulillah tumeanza mwaka mpya, mitikasi inaenda. Nashukuru sana.
Pole sana. Mwaka uliopita sio mzuri sana. Wewe shabiki wa Simba, unategemea nini ama unatarajia nini, unataka nini 2026 ama msimu unaofuata?
Bana, kwanza asante, lakini naamini football. Football bana ni mchezo fulani wa kusikitisha sana, kwa sababu kwa sisi ambao tunajua mpira na tuna mapenzi na klabu yetu tunasema iliyopita yashapita. Na madam ligi imeanza, tumecheza mechi chache, almost mechi 5, lakini bado mbio za mapambano kusaka ubingwa ziko vizuri, bado tunapambana. Msimu huu nahisi asilimia kubwa msimu wa kwetu.
Msimu sana kwa misimu kadhaa mfululizo hamna kitu.
Of course tunalaumiwa kwa sababu binadamu tuna taratibu za kusahau, tuna mapungufu, tunasahau sana. Lakini tulishafanya sisi haya, sasa hivi wenzetu wanarudia, watani wetu wa jadi Dar es Salaam Young Africa, lakini sisi tushafanya. Kawaida sisi kimpira tunajua.
Pressure yenyewe mmezizoea.
Tushazoea kwa sababu kuna hatua mwanadamu, kuna mazingira unayapitia na ukishapitia mazingira, inafika hatua unazoea. Hii hali tunakuwa tunazoea kimsingi. Tumezoea. Lakini tutakaa sawa, msimu utafanya vizuri. Ndio.
Na matumaini.
Hapo naye.
2026 kwako imeanzaje na unaionaje? Unatamani nini kwenye 2026 kwenye burudani pia?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuanza mwaka salama mpaka hapa tulipofikia. Yalopita yashapita, sasa hivi tunaangalia yalokuwa mbele yetu.
Ukipewa nafasi ya kusema 2026 uchague kitu ambacho kitakufurahisha na ukiona ama ukihudhuria ama tukio ama ni timu ama msanii, utachagua nini?
Kwa 2026, kitu cha kwanza ambacho mimi ningependa kupendekeza, mimi ni mchezaji wa mpira, nacheza mpira. Ila kitu kimoja ambacho nilikuwa napendekeza kwa nchi yetu ya Tanzania, tungeongeza vitu kidogo kwa ajili ya kukuza vipaji, tuwe kama nchi zingine, tuongeze kidogo academy na mambo mengine. Maana ukiangalia nchi yetu ina talent kubwa sana, kuna vijana wengi wana talent, ila talent zao zinakuwa hazionekani kutokana na miundombinu ipo hafifu sana. Nilikuwa naomba serikali na wadau walione hili jambo kwamba watengeneze miundombinu ambayo itasaidia kupata timu ya taifa nzuri na wachezaji nzuri hapo baadaye.
So far tuko vizuri.
Kimsingi tuko vizuri tulipotoka na tulipofika sasa hivi alhamdulillah. Tofauti umeona tulikuwa kwenye AFCON zilizopita na AFCON iliyokuwepo sasa hivi kuna tofauti mkubwa sana unaoona. Zamani tulikuwa tunaenda kama underground, lakini sasa hivi umeona tumeimprove, kila mtu kashangaa tulichokifanya. So far kwa miaka inavyozidi kwenda, tukitengeneza miundombinu mizuri, tutapata wachezaji wazuri na sisi tutaenda kupambana nao kama wao. Na tunahitaji tutafika mbali.
Bana, ni baadhi ya maoni kuhusiana na football kwa mshikaji wetu hapa. Ngoja nisimame kwa hapa na mimi. Begi alitui ile.
Hamna, linatua unajua.
Utui begi hilo.
Hamna, kawaida tu, si unajua.
Ile begi la 2026 umebeba mwaka
2025 hadi 26 kiongozi.
Humo unabeba nini humo?
Humo kuna vifaa vyangu tu vya kazi, kuna document, kuna nini, si unajua tena.
Una ofisi kwenye mgongo.
Ni moja ofisi kwa sababu kama document nini, vifaa vyangu vya kazi. Kwa uwezo ukabeba mkononi madocument nini, lazima uhifadhi humo, sio kila mtu aone.
Hebu jipigie promo, document za kazi gani mtu asikie ajue huyu mwamba yuko sehemu fulani na muda wote yuko tayari.
Hizi document za kiofisi kwa sababu mimi
Sio labda za ufundi fulani.
amna hizi document za ofisi.
Okay. Kitu gani kinakukera sana na ungetamani 2026 kisiwepo tena
Kwenye nini labda?
kwenye burudani, aidha michezo ama wasanii, shows na kila kitu?
Vyote ni vyote kwa vyote napenda tu vikuwepo. Lakini mimi sana ni mtu wa football. Kwenye mziki sio sana.
Timu gani unaishabikia?
Kwa Ulaya ni Arsenal.
Kwa Bongo? Ameanza na Ulaya.
Yanga Dar es Salaam Africa.
Arsenal mbona watu wanawasema sana?
Arsenal na takriban mimi toka nizaliwa, yani nimekuta Arsenal tunafanya vizuri, lakini mechi za mwisho ndo tunakuwa tunaumia kipindi chote. Mwishoni ndo tunaharibu kwa Arsenal. Ila kwa msimu huu naamini itakuwa vizuri.
Okay. Watu yani memes nyingi mitandaoni zinamhusu sana Arsenal. Sasa mimi najiuliza Arsenal kwani anafeli wapi?
Arsenal anafeli kwa sababu hajachukua kombe, ila atapochukua kombe ndo wengi wataamini, lakini kwa msimu huu na hakika Arteta atanyanyua kwa hapa, kwa sababu timu nzuri, performance nzuri, wachezaji wazuri.
Okay.
Hata ukiangalia timu kubwa tushazipiga piga sana, ila kuna mistake ndogo tu ndo ambayo Arsenal akikaa vizuri tu asidharau mechi, sione huyu mkubwa la mdogo, wote akome nao. Kwa mpaka sasa hivi hatua tuliofikia pointi 6 ni kubwa sana, ila kwa Man City ni ndogo sana endapo Arsenal atafungwa ama ataanza kudraw.
Tuko vizuri. Wanakuita nani?
Wanaita Hussein K, Hussein Mpemba.
Hussein Mpemba.
From Zanzibar moja.
Chuma kutoka Zanzibar.
Mani fresh pale.
Mmevuka maji.
Sana tu tunapambana. Tumevuka maji, tumekuja kupambana. Alhamdulillah tunapata riski nzuri.
Haina kufeli.
Haina kufeli, Mungu mkubwa.
Sawa, tupe tano. Tuko na mwamba hapa. Yaani wewe cha kwanza ni Mungu, nini Rosari imening'inia.
Namwamini sana Mungu wangu, Mungu wa Kristo, Mungu wa Islamu ni Mungu wa wote. Mimi namwamini Mungu. Kila ninachokifanya namwamini Mwenyezi Mungu, ndo anayeniongoza.
2026 unaamini nini kwenye maisha yako?
2026 mimi naamini kwamba kila kitu kinaweza kikakaa sawa kwa sababu ya imani yangu. Na 2025 tumetoka, mambo yalikuwa sio mazuri. Ila namshukuru Mungu mambo yameisha, yamekaa sawa. Ila mimi maumivu yangu makubwa sana kwenye timu zetu za taifa, wale watu wanaoibeza timu ya taifa na kuanza kuwashabikia timu pinzani nchi tofauti, wenzetu hawako hivyo, lakini sisi tunashangaa Tanzania wenyewe hatujikubali. Hilo la kwanza. Yaani mtu anasema mimi ni Mkongo, mimi sijui ni Nigeria. Ukiulizwa lete vinani vinavyokufanya wewe uishi hapo kwenye nchi, una vielelezo ambavyo unavyoviongelea. Kwa hiyo hicho mimi kinakuwa kinaniumiza na kinaniuma sana, kwa sababu hii 2025 26 timu kiukweli imebadilika na Gamondi kaja kuibadilisha sana timu. Wengi wanapenda kuichukulia Uyanga Usimba, mbona huyu hajacheza, huyu hajacheza, lakini mimi maumivu yangu makubwa kuona talent wenye talent kama kina Abrahamu, kina hawa mchezaji wa Azam huyu nani, kina Idinado wanaachwa nje. Wale ndio muda wao wa kucheza sasa hivi, kwa sababu una mashindano mbele ya kombe la dunia, si ndio? Kombe nani AFCON, si ndio? Tunaiandaa si wenyewe, si ndio? 2027. Watu wale unavyokuwa wanawaamini sasa hivi, wanavyokuwa wanazidi kupata ule uzoefu, ina maana kwamba hata mbele tutawatumia vizuri. Sasa leo ukiendelea kudili tu na wale ambao tu kila siku hao hao tu hao hao tu, na wakati kuna watu wana vipaji na wana uwezo na damu inataka inachemke, unawaacha nje, watacheza muda gani watu wao? Kwa hiyo hicho kitu nacho mimi kinaniumiza sana. Na naomba kocha aangalie sana vipaji, vipaji vipo Tanzania, mpira watu wanaujua mpira, wanaweza mpira na tunabadilika kila hatua. Kwa hiyo tuwe wavumilivu matokeo yanayotokea, kwa sababu wale wametuzidi kiukweli. Unakutana na timu kama na Algeria imekuzidi kwa kila kitu kwenye uwezo wa mpira. Unakutana na timu kama tuliokutana nayo au Morocco, wametuzidi, wamecheza michuano mikubwa, kombe la dunia wamecheza, wamefika hatua fulani ambayo sisi hatuifikirii leo wala kesho. Lakini unavyoanza kuibeza timu yako saizi ya taifa, unaanza kumkubali mgeni, ina maana mwenyewe umejikataa. Hata wao wenyewe watuona sisi hatuna akili. Mimi ni hayo tu, sina mengi ya kuongea.
Urahisi, kwa nini watu wamekuwa na tabia kuzikataa timu zetu na wasanii wetu sasa hivi?
Kuzikataa timu zetu na wasanii wetu, mimi naweza nikasema kwamba pengine wao wanaowakataa wasanii kutokana na hawakuwa na support ile kwenye jamii, kwa sababu kuna mengi yalitokea.
Wao kama kioo cha jamii litakiwa waonyeshe kwamba nao wameguswa na kiasi gani kwa lile lililotokea, lakini wao wakawa wanaona kama sisi yani ni sawa tu, fanyeni kazi. Wewe unayesema msanii fanya kazi, wewe unatutegemea sisi wananchi kwenye nani, kwenye YouTube, kwenye nini, sisi ndio tunakulipa wewe. Ukisema sisi leo tufanye kazi, sisi tutakaa kimya tufanye kazi. Ah, wewe makoto utayapata vipi? Mimi siingii YouTube, siji kwenye show yako, sifanyi chochote kwenye nani yako. Ukiona ngoma yako mpya mimi sishobokei, sina time nayo.
Sasa hivi tumewasamehe.
Unadhani mimi kwangu napenda kusema wao ndio kioo cha jamii, wawe na lugha nzuri na wajue kwamba yaliyotokea watu wameumia, na tunaomba yasiendelee hayo, kwa sababu sisi ni wananchi ambao tunapenda amani, na hata upande wetu hujaona kurupushani zozote ambazo zilizotokea, kwa sababu sisi wenyewe tunajielewa na tunajua kwamba sisi wenyewe tunapenda amani. Kuirudisha amani ni kazi sana kwenye nchi. Unapoipoteza amani, kuirudisha amani ni kazi sana. Tunaona nchi za jirani watu wanavyoteseka, wanavyohangaika na manani na maisha, watoto wanapotea, wazazi hawajui watoto wako wapi, wazazi wanakufa, watoto wanakufa. Kwa hiyo ile sio kuiomba kwenye nchi, na tusiombe haya yajirudie. Tunaomba tu viongozi wetu nao wawe waadilifu, wawe wana huruma, wawe wanamuogopa Mungu, watende yale ya kumpendeza, hata mwananchi wake ajifurahie kwamba mimi nipo Tanzania, najivunia kuwa na nchi yangu Tanzania. Lakini sio unaishi tu mradi tu uishi na kuwa sio fair.
Ah, noma kweli mshikaji wangu.